Sawa, Mheshimiwa, moja kati ya vitu ambavyo unakabiliana nacho wewe ukiwa kama mbunge mwanamke ni kutofautiana kiitikadi na mume wako. Mume wako alikuwepo chama alichokuwepo wewe, lakini baadaye akahama kwenda chama kingine. Hii hatua inakupa wakati gani mgumu wewe ukiwa kama mbunge wa kike, wewe kufanya kazi na mumeo akiwa chama kingine na wewe ukiwa chama kingine, inakupa wakati gani kwenye utekelezaji wa majukumu yako ukiwa kama mbunge wa kike?
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu hili sio jambo la mara ya kwanza sisi kutofautiana kwenye baadhi ya mambo kwa maana ya mtazamo. Tulitofautiana hata kuanzia awali. Wakati ananichumbia mimi nilikuwa natoka kanisa la KKT, I mean Lutheran, yeye alikuwa anatoka Katoliki. Lakini hatukutazama zaidi huo utofauti wetu, sisi tuliangalia kwamba tunahitajiana. Lakini pia tulitofautiana kwenye itikadi. Yeye alikuwa NCCR Mageuzi, mimi nilikuwa Chadema, na wakati huo kulikuwa hakuna Ukawa. Kwa hiyo hilo pia halikutufanya sisi tukaona, tuliona kuhitajiana kwetu kuna nguvu zaidi kuliko utofauti wa vyama. Kwa hiyo hata hichi ambacho kilitokea sasa hivi ni mwendelezo wa yale ambayo yalikuwa yameshatokea awali, na kwa sababu tunazungumza tumeshakubaliana kutokubaliana kwamba mimi nakubaliana na huku nilipo na wewe unakubaliana na huku uliko, na hiyo wala haingilii kwa namna yoyote sisi kwenye masuala yetu mengine ya kifamilia. Ikija masuala ya kifamilia tunazungumza, ikija masuala ya kisiasa tunaweza tukataniana tu katika namna ya utani, lakini haiathiri kwa namna yoyote ile, kila mmoja kwa nafasi yake ya utendaji kazi wake.
Sawa Mheshimiwa Jesca, asante sana, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Nakushukuru sana sana.